Niseme tu kwa niaba ya afande mkuu wa jeshi la polisi nchini, Afande Camillus Wambura, vile vile kwa niaba ya kamanda wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania, Afande William Mkonda, nimesimama mbele ya hapa kutoa kushukuru kwa msaada huu ambao mmejitolea Oryx Energies kwa kutoa vibanda takriban vitano kwa ajili ya askari wetu pindi wanapokuwa barabarani. Vibanda hivyo vimesambazwa maeneo mbalimbali kulingana na umuhimu wake na maeneo yalivyo na uhitaji wake. Lakini tunashukuru zaidi vibanda hivi ni vya kisasa ambavyo kazi za polisi zinaweza zikaendelea kwa sababu vina paneli za sola, kwa maana hiyo mwanga utakuwepo, lakini vile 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 vifaa vya electronics vinaweza vikaendelea kufanyiwa charging. Tunashukuruni sana. Niseme tu zoezi hili la Oryx Energies la kutoa elimu kwa bodaboda ni swala mtambuka ambalo kila mtu ambaye ni Mtanzania anatakiwa alishiriki. Niwashukuruni sana kwa nyinyi kujitoa kwenu kwa misaada hii mnayoitoa, lakini haishii tu kwa jeshi la polisi, sambamba kabisa na hawa wenzetu wa wapanda pikipiki miguu miwili na miguu mitatu, kwa kuwapa vile vifaa ambavyo wanastahili kuwa navyo, ikiwa ni pamoja na helmet, lakini kubwa zaidi ni elimu.
Tunashirikiana na jeshi ya polisi kutoa elimu ya usalama barabarani, vibanda vya kisasa vya askari wa usalama barabarani vinavyopendeshwa kwa nishati ya jua, mafunzo kwa zaidi ya madereva 200 wa pikipiki, bodaboda na bajaji kwa kila wilaya ya Dar es Salaam. Pia kuendelea kutoa elimu kwa madereva wa pikipiki, bodaboda na bajaji Tanzania nzima.
Ni kampeni ambayo imewalenga waendesha bodaboda pamoja na bajaji ili kuwapa elimu juu ya usalama barabarani. Tumeona tuje kama kurudisha kwa jamii kwa sababu ni eneo ambalo limesahaulika sana. Asasi mbalimbali na makampuni mbalimbali yametia mkazo kwa waendesha magari, lakini sisi Oryx Energies tumeona tuwaone waendesha bodaboda na bajaji kwa sababu tumeona ajali zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku. Kwa hiyo tutawapa elimu juu ya usalama wa barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, lakini pia tutawapa elimu juu ya matumizi sahihi ya vilainishi.
Ni lazima kuzitambua sheria na kujua kanuni za usalama barabarani. Kwa hiyo katika sekta yetu ya usafirishaji, pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu maarufu bodaboda na bajaji, ni lazima tuweze kuzidi kupata elimu, kwa sababu kila mwaka unavyogeuka tunapokea watu wengi ambao wamemaliza darasa saba, ambao wamemaliza form 4 na wengine ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali mikoani au wapi kuingia hapa katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo wanapokuja hapa wengi wao wanakuwa hawana elimu za kuzitambua sheria au kanuni za usalama barabarani.